Mseto Media.
Freeman Mbowe awashangaza wengi, aendelea kuonyesha ukomavu na kwamba yeye ni baba wa demokrasia nchini hata baada ya kushindwa na kuamua kukimbilia kanisani. Hiki kimechukuliwa na wengi kwa mapana makubwa. Mfuatiliaji wa Mseto Media, nikukumbushe ambaye bado hujajiunga nasi uweze kujiunga sasa ili usiwe unapitwa na taarifa zetu. Jiunge nasi kwa kusubscribe kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyopo chini ya video hii yaliyoandikwa subscribe, kisha itakuja alama ya kengele, ibonyeze pia. Januari 21, 2025 ilikuwa ni siku uliofanyika uchaguzi wa kuchagua ama kuwatafuta viongozi wakuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, hapa nikimaanisha mwenyekiti wa chama taifa, lakini pia makamu mwenyekiti wa chama taifa, ambapo kwenye nafasi ya mwenyekiti wa chama walikuwa wakigombania watatu: Freeman Aikaeli Mbowe, Tundu Antipas Lissu pamoja na Oforo, ambapo baada ya matokeo kutoka na kutangazwa, Tundu Antipas Lissu aliweza kuibuka mshindi wa kiti hicho cha wenyekiti, ambacho kiti hicho kilikaliwa kwa miaka 21 na mwenyekiti aliyemaliza muda wake Freeman Aikaeli Mbowe. Huyu wanamuita ni mwamba wa demokrasia na mtu shupavu kwelikweli kwenye siasa. Wengi wameshangaa kile Mbowe amekifanya baada ya siku moja baada ya mwenyekiti mpya kutangazwa. Mbowe ameonekana nguvu, madhara na yale yote ambayo yamempata kwenye uchaguzi amekimbizia kanisani, kwani siku moja baada ya Lissu kukamata madaraka ya wenyekiti, Mbowe aliingia katika ukurasa wake wa Twitter na kuandika hichi ambacho amewajulisha Watanzania wengi. Mbowe aliposti posti au tweet hii ambayo inasomeka hivi: nimesoma neno la leo katika kalenda KKKT kwenye Biblia kutoka kitabu cha Yohana 3:13 mpaka 18. Umenirutubisha, natamani nanyi mrutubishwe nalo. Maneno hayo yameandikwa, je, ni nani mwenye hekima na akili miongoni mwenu? Basi aoneshe jambo hilo kwa mwenendo wake mzuri na kwa matendo yake mema yanayofanyika kwa unyenyekevu na hekima. Lakini ikiwa mioyoni mwenu imejaa wivu, chuki na ubinafsi, basi msijisifu na kusema uongo dhidi ya ukweli. Hekima ya namna hiyo haitoki juu ya mbinguni. Hekima hiyo ni ya ulimwengu na ya kidunia, tena ni ya kishetani. Maana popote palipo na wivu na ubinafsi, hapo pana fujo na kila aina ya uovu. Lakini hekima itokayo juu mbinguni kwanza ni safi, inapenda amani, upole na uwajali watu, imejaa huruma na huzaa matunda matendo mema, haina ubaguzi wala unafiki. Uadilifu ni mazao ya mbegu ambazo wapenda amani hupanda katika amani. Haya ni maneno ambayo Freeman Mbowe aliposti na kusema kwamba ameyasoma na kusema kwamba nimesoma neno la leo katika kalenda KKKT kwenye Biblia kutoka kitabu cha Yakobo 3 mstari wa 13 mpaka wa 18, ambapo kufuatia haya wengi wameonelea uzito wa Mbowe kukimbilia kwenye mambo ya Mungu ama kwenye mambo ya kanisa na sio mtu kujibizana mitandaoni kama wengine walivyodhania. Hichi ni kitu ambacho kimetokea na Mbowe kaposti, na sisi ni kazi yetu kukuletea kila linalotokea. Usahau kusubscribe ili uendelee kuwa kwanza kupata taarifa zetu. Baki na Mseto Media kwa taarifa zaidi na za ukweli.